Yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa, mdau wetu, shabiki, staff wetu wa kudumu, karibu sana ndani ya Chambuchambu za Mjini kwa uzuri kabisa, nikiwa na somo pale kwa ajili ya kuweza kuharibishana yale mazuri ambayo tumekuandalia siku ya leo. Waswahili sisi tupo hapa kwa ajili ya kupewa kibali, kukubarisha wewe, kukuburudisha wewe ambao sasa hivi unatutazama kupitia Chambuchambu za Mjini kupitia YouTube channel yetu ya Mjini. Mimi naitwa Mtadi Official, nipo na
Rashida Wanjala, somo wenye walio wengi Tanzania, somo Kigori, somo ambaye sina ubabai, namba 1 mpaka namba 5 ndio cheo changu.
ndio
Unavokuja ndio unavyokupokea, unavoondoka ndio habari ndio hiyo.
unavoagwa. Leo ni Chambuchambu na sponsor eh?
Leo tuko na tajiri sponsor kama sponsor. Maana tunaambiwa kuna wengine wanajiita masponsor feki. Sasa sponsor OG ndio huyu.
Ndio
Leo sponsor tunaye.
na tunatamba naye. Karibu sana sponsor.
Mimi naitwa, jina langu kamili naitwa Mzee Abdurrahman Mohamed Ali, lakini kipindi cha Old is Gold miaka iliyopita nilikuwa bingwa wa disco nikaitwa Shalama, na sasa hivi nimeingia kwenye tasnia ya matamthilia, filamu, matangazo, muziki, naitwa sponsor.
Ndio, ndio.
Tena sponsor masponsor wote, sio masponsor sasa hivi ya feki feki hawa. Sponsor masponsor ndo mimi, hao wote feki.
Oyo. Wewe ndio sponsor mwenyewe original.
Sponsor original, original.
Sponsor imetokana na nini hilo neno sponsor?
Ili sponsor, kuna nyimbo moja nilicheza ya Wabantu.
Ah, mabantu.
Mabantu ile nyimbo, na aliodirect ile kucheza ni director Majagi.
Ndio.
Nikacheza ile, ndio kwanza wale wanaanza kuibuka sasa wale Mabantu.
Ndio.
Ndio mimi nikafanywa pale sponsor na gari moja kubwa na begi la pesa, alafu ilikuwa na tote zile 18 years old hivi.
Oh. Bebe bebe hizo. Oyo. Ah, umezikumbatia.
Aha.
Mzikumbatia mabisi na nini, watu wakashangaa vipi, nikamwambia hii ndio sponsor downtown bwana.
Okay. Na tukizungumzia kwamba kwa engo yako masponsa pia watu wadogo wadogo pia vitu vyako.
Lazima vitu kama hivyo lazima, yake vile vitu huwezi kukaa bila kula vitu vidogo vidogo vitamtamu kama vile vile vitamu.
Au ndo unaambiwa kazi na dawa.
Watu wanakuambia chicken chips zile. Alafu zimesimama ile spring chicken.
Angalia huko.
Spring chicken hiyo.
Kwa hiyo sponsor ndio mambo yako kumbe.
Zamani lakini.
Lakini ile mizigo kama ya hano uitaki. Ile ya hivi ile.
Amna mwenye njaa achagui chakula bwana. Napiga pote kokote, napiga tu yani.
Kwa hiyo unapiga miguu yote.
Yote napiga miguu yote. Mashangingi unapiga, chicken unapiga, hawa ndio hawa 18 years old hawa figa zao zile napiga.
Wewe.
Lakini kipindi hicho sasa.
Ndio.
Enzi hizo.
Enzi hizo, sio wakati huu. Hii ni story ya baadaye, enzi hizo.
Na ya baadaye. Na mimi pia Tadi nimeshapata kusikia kwa sababu amecheza madisco jua na mama zetu, shangazi zetu kacheza nao. Unajua long time. Mimi nasikia enzi hizo bwana sponsor alikuwa akitoka yani kama maklabu, yani wanawake watatu watatu wanne wanamng'ang'ania.
Kitambo.
Nasikia hatari mama huyu.
Nachukua test, nachukua nini ile inaita text. Kipindi kile text inaitwa vile. Kwa mwanamke mmoja huku, mmoja huku, mmoja kanipakata, mmoja nimempakata, mmoja pale natoka naye.
Kumbe kweli sponsor
Alafu tukiingia hoteli moja, huyu namweka chumba chake, chumba chake, chumba chake. Naanza kupiga kule wa kwanza, napiga wa pili, napiga wa tatu, napiga wa nne, mpaka kokoiko namalizia wa tano.
We.
Ndio sponsor.
Sponsor au ulikopo kipindi hicho ndo unatumia mikongo.
Enzi hizo. Amna mkongo sisi wenyewe, kwa sababu zamani tulikuwa tunakula vyakula vile wenyewe, kimbo, kwa tunatumia ile nini nyingine zile
Maana kuna mipako hiyo.
Samli.
samli, sasa zile zinakupa nguvu. Alafu wazee walikuwa wanapika vile vyakula, au watu wanapika vyakula vile vinakuwa vina nguvu kweli kweli, sio mchezo.
We.
Mpaka vimenifanya mpaka leo mimi na miaka 67 hapa niko very strong kwa sababu ya vyakula vya zamani.
Mashallah.
Na mimi sasa hivi situmii mkongo wala sio mafuta wala mimi kavu kavu.
Okay.
Yeah.
We. Kumbe utumii dawa yoyote.
Tuwe dawa yote hivi hivi.
We. Na ina maana wote sasa ulikuwa unawahudumiaje sponsor enzi hizo jamani? Watano.
Unajua kipindi kile
Mbona wengi jamani?
Watano wengi somo.
Alafu kwa siku moja au ni siku tofauti?
siku hiyo moja tu watano napiga.
Tadi wewe kuweza.
Watu watano kwa karne hii sasa hivi vijana hatuwezi. Wachips sasa hivi hatuwezi.
Hawezi. Alafu sasa wakati hatutumii kondom.
Kwa hiyo zamani nilikuwa raha tu.
Raha kabisa, raha kabisa.
Lakini mpaka sasa hivi bado unaendelea na michezo hiyo kwa umri huo ulipofikia.
Nimeacha. Sasa hivi umri huu nimeacha kwa sababu kwanza ningekupa
Maana zamani ndio hivyo ilikuwa ya zamani hivyo, na utu uzima huu bado unaendelea na hayo mambo.
story yangu kwanza. Story yangu ilikuwa kwanza mimi nimezaliwa Zanzibar.
Zaliwa mwaka 1962.
Mm.
Nikasoma shule pale, nikamaliza pale, nikaja kusoma Dar es Salaam.
Mm.
Nikasoma Mzizima na rafiki yangu mkubwa alikuwa Joseph Kusaga.
Okay.
Ndio.
Sasa hivi kashakuwa mwenzangu, yuko juu kidogo na anafanya biashara zake. Ndio alikuwa DJ wetu wakati huo.
Eh.
Sasa ndio nikaanza mambo ya disco kipindi hicho.
Ndio. Eh.
Na mnaongea vizuri kabisa na Joseph mpaka sasa hivi.
Tunaongea sema sasa hivi anakaa sana Abu Dhabi huko, akija hapa tunasalimiana.
Dubai. Lakini ukimpigia simu kama vile bwana ndugu yangu, kwa sababu yeye kidogo Mungu kashamruzuku.
Anapokea, tunaongea naye ndugu yangu, kashamruzuku, lakini tunasalimiana.
Labda ukimpigia tu simu ndugu yangu bwana, ni boost kidogo hali yangu hivi, anakusaidia kidogo au
Tunasalimiana. Kwa sababu mimi sipendi mtu anisaidie. Mimi napambana mwenyewe kimaisha yangu. Hata kama nilivyo, lakini napambana.
no.
Mimi sitaki kuona mtu anisaidie, napambana mwenyewe.
We sio chawa
Sio chawa. Mimi chawa kwenda
Kuonekana matonya.
wala sio kunguni.
kusema sehemu bwana yeye afu nipate hela. No, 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 no. Mimi sina tabia hiyo.
Labda mtu akupe tu mwenyewe kwa mapenzi yake sasa.
Kwa mapenzi yake labda njoo achukue kitu fulani basi anakupa pale. Na taifa na nitakuja kesho. Nitakuja kesho na nakuwa namzungusha.
Okay.
Lakini katika story yangu kwanza kabla sijafika hapa, mimi ndio nilisoma huko nikaja nikamalizia hapa Mzizima Secondary School.
Mzizima. Okay.
Wakati huo zilikuwa private school tatu na ni shule tatu tu.
Ndio.
Nyingi zilikuwa tambaza za serikali. Lakini siku ya kipindi hicho tunasoma sisi sio zilikuwa private. Ilikuwa hiyo Mzizima nasoma mimi, ilikuwa Shaban Robert, ilikuwa na Kinondoni Muslim. Ndio zilikuwa tatu kipindi hicho katika miaka 80.
Kinondoni. Hizo shule za watoto wa mjini.
Watoto wa mjini sasa hizo, bila kujua disco usomi shule hiyo, kama hujui si ucheza mpira, huwezi kusoma shule kama hizo.
Sawa sawa.
Wale watu maarufu maarufu kwa tunasoma shule kama hizo.
Okay.
Okay.
Sasa baada ya kuwa pale, baadaye ndo nikaanza mchakato wa disco, ndo nikaja kuchukua ubingwa mwaka 80.
Okay.
Nilichukua ubingwa wapi? Silver Sand pale. Wakati huo Mwanamboka ndo alikuwa anadhamini pale. Yeye ndo alikuwa tajiri, yule mzee alikuwa na Leyland zaidi ya 15 zinasafiri.
Okay.
Sasa yeye ndo kafanya disco pale, tulikuwa na marehemu Chogo Sly, sasa hivi kashakufa.
Chogi.
Alafu tulikuwa na John Pantalaski, nafanya competition pale, ndo nikashinda mashindano ya kwanza, nimeshinda pale Silver Sand mwaka 80.
Okay.
Kwa mwaka 81 tena hapo hapo Silver Sand. Mwaka 82 Msasani. Watu wa Msasani inaitwa Msasani Beach kule.
Ndio.
Alikuwa DJ wakina nani, alikuwa watoto wa town wanaitwa kama nani, Biribi. Biribi alikuwa pale pamoja na Bon City, alikuwa kidogo ana uwezo, ndio alikuwa anasimamia pale.
Okay.
Nikachukua ubingwa pale tena. Nikachukua ubingwa kasi miaka 4 mpaka mwaka 84 nikachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Yeah.
Wow.
Ulifanyika DDC Kariakoo.
Sharamaro.
Kama mtu anakaa Kariakoo ataijua DDC Kariakoo.
DDC tunaifahamu,
GDC.
Lakini mtu mwingine hawezi kuijua DDC Kariakoo.
wenyewe naifahamu. Mimi naifahamu.
Ndio tukafanya competition pale ya Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Okay.
Nikashinda mimi pale. Nikachukua tiketi ya kwenda Uingereza, nikakaa wiki moja. Kipindi kile ilikuwa kupata vibali kwenda nje au visa ilikuwa tabu, lakini mtu alonisaidia mimi Waziri Diria.
Hassan Diria.
Hassan Diria alikuwa kipindi kile waziri, ndo akanisaidia.
Ndio namkumbuka.
Nini bakaenda akanitafutia, ndo nikaenda mpaka Kenya, Kenya mpaka Uingereza, Uingereza nikarudi zangu Dar es Salaam.
Okay.
Wow.
Mwaka huo mwaka 84 ndo mimi nikaja nikastaafu kucheza disco. Baada ya kuchukua ubingwa miaka 4 nikawachia watu wengine sasa. Nikaacha hapo, nikakaa tena pale, nikawa jaji na wasaidia saidia watu, nafanya biashara zangu, nahangaika hangaika, lakini baadaye tena nikaondoka nikaenda kuwa baharia. Moja kwa moja hiyo nimepata chaji yangu nini, discharge nini, nikapanda nani pale meli, nikapanda Zanzibar pale ya mafuta tenki.
Baharia. Ulikuwa na nyewe mlikuwa kazi yenu mnaenda wapi mabaharia? Maana tuna
Sio baharia, alikuwa tunachukua mafuta sehemu fulani napeleka nchi nyingine. Kwa tumetembea Brazil, wapi Colombia, tumetembea sehemu mbalimbali, tumetembea Marekani.
visiwa visiwa vile vote umemaliza.
Sasa bwana, raha nikupe raha ya Ulaya bwana. Sasa tumeingia Holland pale. Amsterdam tumeingia pale.
Amsterdam napafahamu.
Tukaingia Amsterdam pale, tukaingia beach.
Ndio.
Ile beach unaambiwa lazima utembee uchi.
Mtupu.
Mtupu, mwanamke atembee uchi, mwanamume uchi.
Okay.
Yaani wote mtupu.
Mimi nikaona bonge nikasema kweli hii kweli Uholanzi.
Kwa hiyo kiukweli yani wewe Shalamara yani bata umekula.
Bado umekula.
Bata nimekula sana, bata nimekula sana sana.
Na vipi labda swala lako la kama muziki mpaka sasa bado una sheki sheki au umeacha?
Mpaka sasa hivi unajua watu wanasema chizi yaponi. Chizi
Ng'ombe azeki maini.
Ng'ombe azeki maini.
au ng'ombe.
Kwa hapa kidogo tukakutupa din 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 din. Unaweza kidogo
Mabreka.
Nitakukupa hapa.
ukatoa mabreka kidogo pa.
Nitakupa kidogo kwanza nikupe story kidogo ili watu wapate ladha.
Story wewe yako ndefu hatumalizi.
Yaani kwenye historia yako Shalamar kaa ni mtoto wa mjini kweli kweli.
Yaani huyu mtoto wa Kariakoo.
Story mtoto wa Kariakoo Nyamwezi.
Kariakoo, Nyamwezi.
Nyamwezi.
Nimekaa Nyamwezi kwa nyumba namba 18.
Kwa hiyo ukimwachia story hapa tutakesha na story.
Okay. Na kibaya ya kesho tuna shoti zake, yes.
Na hapa tuna shoti naye nyingi. Kama anatukwepa kwepa vile.
Ndio, na
Sababu tuna habari zako nyingi Shalamar wewe.
kitu ambacho natamani kujua kabisa, Connection yako na Zuchu ulipataje?
Zuchu baada ya kuingia kwenye, sababu kutoka kwenye disco sasa mwaka 2005 nikafanya kazi kwa Bakhresa kiasi miaka 30 hivi. Kutoka kwa Bakhresa pale baada ya kustafu nikasema sasa ndio nitaingia kwenye sanaa. Kwa from disco kuingia kwenye sanaa. Ndio nikaanza kujifundisha kwenye sanaa hii, nikapitia pale kwa Mwaila kwenye zile nini zile ringu ringu saba juu na nini na nini, nikapitia pitia pale. Kutoka pale ndio nikaanza kuibuka kwenye sanaa sasa. Kwenye matamthilia, kwenye filamu, kwenye muziki, kwenye matangazo.
Okay.
Kwa kweli nimecheza tamthilia nyingi sana na hata nikizitaja hapa naona tutakesha.
Tutakesha. Mimi nataka kujua tu nafasi yako Zuchu, yani mmekutana wapi na Zuchu?
Tutakesha.
Mpaka kwenye ile yes, kwenye wimbo Aye.
Zuchu yeye kuna mtu mmoja alikuwa anataka mtu mzima acheze kwenye Zuchu, kwa sababu nacheza nyimbo za Zuchu mimi naona mbili.
Ipi na ipi?
Nimecheza ile sio aye, na kuna nyingine nilicheza zamani ile ndio inaitwa Nakupenda, kitu kama hivi.
Aye.
Nakupenda kwa sababu alimpenda mtu lakini yeye mwenyewe mtu ampenda na mwanamke mwingine. Ndio
Okay.
Okay.
nyimbo yake ya kwanza kucheza Zuchu. Akacheza na Diamond ile ayo ayona hiyo ayo, nikacheza na ile Harmonize vile vile, ile aliyocheza ile na nini bwana nampa unga nini alafu inaonja na nini na nini kama vile Doni fulani hivi.
Yeah, okay. Okay. Okay.
Na kwa nini wewe unaona Zuchu kwa nini anapenda sana yani kufanya kazi na wewe na wakati wazee wapo wengine wengi?
Well, yes.
Why sponsor? Why Sharama? Una kitu gani wewe?
Kwa sababu kuna vitu navifanya pale tofauti na mtu mwingine. Kwa sababu naweza nikacheza yeye akwambii fanya kitu fulani.
Okay.
Anapokuja kucheza sasa mimi natumia akili yangu hapa nicheze vipi? Ndio maana kwa kutai hapa hii niliocheza sasa hivi anacheza na huku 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 nampima, natoa kidogo nampima, navuta kidogo, yeye anacheza, hai sasa mimi nafuata ule muziki.
Moyo.
Kwa pale nikapiga mabreak pale, nikapiga mafunky mpaka watu sasa hivi kila siku wananipigia simu, bwana wewe mzee rafiki yangu vipi ndugu yangu? Nikamwambia yeye ndio huu.
Na Zuchu alikulipa shilingi ngapi yani? Maokoto, hebu tuambie bwana sponsor. Maana Zuchu mtu mkubwa bwana.
Maana mimi atudanganye tumesikia
Uongo? Tudanganye.
Unajua vitu vingine unaweka private.
Kwenye maokoto unaweka private, mengine mbona unayasema?
Kwa sababu kwenye maokoto private.
Si useme.
Mimi nasikia kama milioni 7.
Haifiki milioni 7.
Ni tumesikia. Soma hujasikia.
Labda anaogopa je tutaokota sisi hapa.
Tutaokota, tumesikia kama milioni 7 kwenye wimbo wa Aye ya Zuchu.
Sisi hatutaki.
Hiyo private jamani.
Hiyo private.
Kama hiyo kuna mpaka
Ila 7 imefika.
Amna kwa mfano yani. Amna rough budget.
Wazungu wanakuambia rough budget.
tuchukulie kiasi milioni 2 hivi.
Yeah, kaipunguza hiyo.
Kaipunguza, sisi tumesikia kapata.
Sawa baba, tunasikia Zuchu kwa kupa mzigo wa maana, na katika video zote tunazosikia watu walioanza kufanya nao video nasikia Zuchu ndio kakulipa vizuri.
Milioni 2 tu kanipa. Ndio milioni 2 kanilipa.
Tumepenyezewa uongo tena.
Na mimi nielewa hiyo kitu.
Na mimi nikasema Zuchu sio shida zake. Hana kazi mbovu.
Tena sini ndio ile tu ile moja peke yake.
Si ni moja. We.
Kwa kweli nikatoka kwenye hivyo nikacheza tamthilia nyingi tu kama ile iliyokuja ile Kombolela ya mwanzo kabisa. Na kuamini nimefanya.
Okay.
Alafu zile stare zangu zile wakaniingiza mule mule. Mimi nambaka chizi yule, natembea na
Kwenye yale mambo unayoyapenda.
Okay.
wanawake kwenye Kombolela ya mwanzo ile mpaka nakuja kufa ile, yake misimu yote mitano nimecheza mpaka
Nakumbuka.
Kwa hiyo
nakufa kwa ajili ya aibu niliyoifanya mitaani, kwa sababu mimi nilikuwa natembea na chizi, nabaka watu mule ndani, natembea na wanawake, mke wa mtu mara huyu, mara nilikuwa natembea na nani ile tukai.
Okay.
Kwa hiyo kwa vituko vituko vangu sasa yale mambo nilikuwa nafanya zamani, kumbe Mungu anakulipia hapa hapa duniani.
Yeah. Kwa hiyo na wewe wamekupitisha mule mule.
Mule mule sasa hivi kila ndio maana sponsor kila ninapokwenda mimi na baby. Kila nakwenda tamthilia filamu baby, mara
Ndio.
Baby.
umemshika baby umemkumbatia, mara nitakununulia nyumba, mara nitakununulia.
Na wewe lakini una enjoy vile.
Na enjoy sana.
Unapenda sini kama zile.
Sana sana sana.
Wakubadilishia basi sini nyingine tofauti na zile.
Inakuwa kama napata homa na pressure.
Unapata kwa hiyo unapenda zile za baby baby yani.
Baby baby. Kama hii tamthilia mpya aliocheza hii. Nimekwenda kivingine kabisa yake mpaka mwenyewe nikaona sasa mambo yamebadilika.
Ndio.
Ule sponsor ulikaa pembeni kwa sababu kuna vitu nafanya tamthilia na ukuja nakuja iko Azam. Hiyo coming soon. Hiyo imefanya vitu vingine vya ajabu. Kwa naomba mashabiki wangu waiangalie tamthilia, lakini soon nitawaambia inaitwa tamthilia gani kwa sababu iko katika project sasa hivi na kwenda Azam.
Okay.
So, somo uko na jambo lako hapa, nashangaa mtu jambo.
Sawa basi. Mimi huyu bwana tuna habari zake ujue nyingi tadi, maana anatuzungusha. Ukimuuliza hivi kaenda story, kaenda story.
Kaya history mimi
Sharama, sasa hivi tunasikia mwenzangu una jiko, bibi umeongeza sasa hivi mtoto mdogo. Mbichi, mtoto wa miaka 18, hii imekaa vipi?
nisikia tu mwenyewe.
Au hujasikia tadi?
Yeah.
Mimi toka alivyokufa mke wangu miaka 3 nyuma sijaoa tena mpaka hii leo.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi kwanza age yangu ishakuwa go, Kwa hiyo sasa hivi nimeamua mimi kutulia, kujimaintain mwenyewe maisha yangu, kutafuta riziki yangu, lakini mpaka sasa hivi mimi sijapata mke na bado sijampenda mtu mpaka sasa hivi, na yale mambo ya kizamani yote yale yale ustarehe, kupiga bao tatu nne, wanawake watatu nini, mabebi mabebi, nimeachilia mbali.
Ejigoe. Ndio.
Mimi sasa hivi nasali,
Ndio.
Mashallah.
nafanya ibada yangu kwa ajili ya Mungu, nacheza tamthilia zangu na filamu zangu kutafuta riziki, maisha nafanyaje yanakwenda, ndio maisha yangu sasa hivi.
Ndio. Kwa hiyo hizi habari ambazo kumbe kuna mtoto mdogo, maana tunasikia ya Sharama bwana anapenda watoto wadogo wadogo.
Na kama kaoa.
Yaani wewe mwenzio, yani kama wale sijui wa mama nini hata kavi Gen Z, Gen Z. Hiyo imekaa vipi?
Najua
Maana watu tunaambiwa maneno mengi Tadi.
watu wengine hawamtakii mtu mazuri.
Ndio.
Wewe mambo yale ushaacha, lakini sasa watu wanakuingiza kwenye hizi story, bwana yule hivi, kumbe sio zile, kwa sababu nafanya kwenye tamthilia na filamu kwenye YouTube wapi, ile nafanya kwenye sinema, lakini live kabisa sasa hivi mimi sina mwanamke, mimi sasa hivi nipo tu.
Nasikia VDM DM huko unasikia vimejaa.
Kwa hiyo
Ikitokea siku mmoja leo umempata mmoja wa kuburudani, unamtafutia hoteli moja, mnakwenda mnaenjoy kwa siku moja.
Jamani.
Lakini sio kama zamani.
No, okay.
Sasa sawa Sharama.
Lakini chizi aponi anakwenda kidogo anarudi.
Sawa. Sasa Sharama, kwa nini ufanye hivyo kama zamani na mwisho toko? Kwa nini labda kwa umri uliofikia usitafute mama mmoja hivi?
Nishawahi kutafuta mama.
Mtafute mama mmoja by size yako ukamuoa ukatulia naye kuliko haya mambo tena jamani chapa ilale tena.
Nishawahi kutafuta mama. Nimetafuta mama hawa nimewatafuta watatu.
Watatu.
Kamkuta mmoja akaniambia basi hamna tabu. Ushakuwa mtu mzima, mimi mtu mzima, basi tuje tuoane mimi na wewe. Basi tukapanga vizuri, tukawa tuna enjoy, tunafurahi, kama mambo ya kuzini tuache sasa hivi, sisi tutakufa wakati wote kwa sababu sisi miaka 60, 65, 67 sisi wakati wote tunaondoka duniani. Kwa hiyo tuache haya madhambi, tuoane, tuishi. Mahali ile kaniambia kila kitu safi, lakini tumemaliza hivi na hivi na hivi. Mwisho anakuja na ananiambia bwana, mimi kwa sasa hivi tena naona kuoa tusubiri kidogo. Kila siku tusubiri kidogo. Kama sasa maisha gani haya tunaishi wakati huo sasa hivi? Una guarantee na Mungu?
Hauna.
No, no.
Una guarantee na Mungu? Tuitafute ndoa, tustirike, kama tumefanya madhambi basi Mwenyezi Mungu atusamehe ili tufe katika shahidi, tufe katika hali nzuri.
Kweli.
Kama kweli kaoa tumeoana, basi tumekufa vizuri.
Kabisa.
Lakini maisha ndio yale yale.
Kweli.
Kwa hiyo sasa hivi hampo tena na hao watu.
Huyo wa kwanza kaja hayo hayo, hata kuolewa sasa hivi wanawake
Wa pili
Hawataki. Lakini wewe una nia ya kuoa sasa hivi kwa
nao ni ya kuoa,
na kuoa.
umri uliofikia, una nia ya kuoa?
lakini nikimpata mtu hasa najua huyu kidogo msa.
Mtu wa maana. Hebu tuambie mwanamke gani unamtaka awe na vigezo vipi? Makisha uongo tayari
Mwanamke mimi
Lazima.
Tuambie vigezo vya mwanamke ambaye sasa hivi unamuita.
napenda mwanamke mwembamba kimobitel hivi, hata akiwa na miaka 52 lakini kidogo awe mwembamba. Awe bodi yake awe na kispring kidogo hivi, basi na enjoy. Naweza hata nikalala kwenye vile vinyonyo vile, nalala na enjoy.
Hatari kweli kweli.
Ayo.
Kwa kumalizia Mr. Sponsor, Mzee Abdur, neno tu kwa mashabiki zako na watu wanakupataje kwenye mitandao yetu ya kijamii?
Mitandao napata katika namba ya 12 ni 17 17 14 21 33 52.
Na kwenye Instagram unatumia jina gani?
No, okay.
Hicho natumia Abdul Sharama sponsor.
Abdul
No, okay.
Utaikuta ukifungua tu hicho utakuta.
Sharama. Nafikiri sasa wakija kwenye huko Instagram ndio itakuwa vizuri, kikudia ndio namba yako ndo Kwa hiyo kwenye
Ndio hiyo ndio nitafute.
Wanakupata vizuri.
Instagram unatumia nani?
Hiyo hiyo Abdul Sharama sponsor ndio inatumia.
Abdul Sharama sponsor.
Mimi nahisi mzee, yes, mengi mazuri yapo mengi na una madini ya kutosha, lakini kulingana nasema wakati ni matiti,
Nafikiri tumemaliza bwana.
Wakati
tukishindana nao tutaumia sisi wenyewe.
na mengi sana ya kuzungumza.
Najua na naelewa lazima tuje kurenew mkataba, lakini kulingana na muda wetu pale nyuma kamera ikopo Jackson kwa uzuri kabisa.
Tutakuita siku nyingine. Tutarenew.
Mimi naitwa Tadi Official, nilikuwa pale na
Rashida Wanjara.